Na katika kuwezesha vijana kukabiliana na changamoto ya ajira nchini, shirika la maendeleo la nchini Uholanzi SNV limewawezesha vijana kujiajiri, kuajiriwa pamoja na kuanzisha biashara baada ya kuwapa mitaji. Taarifa ya Merina Robert kutoka Morogoro inasomwa hapa na Tamimu Adamu.
Miaka ya karibuni dhana ya ujasiriamali imeenea kwa kasi kubwa miongoni mwa wanajamii. Hata hivyo, kuna kibwagizo kinachojirudia kila zinapotajwa changamoto za ujasiriamali, nacho ni ukosefu wa mitaji. Inafaa Watanzania kufahamu kuwa maisha ni magumu na kwamba ugumu haujaanza jana wala miaka ya karibuni, bali tangu kuwapo kwa dunia hii maisha ni magumu, ila wengi hawataki kuukubali ukweli huu. Katika kuwezesha vijana kuondokana na dhana hiyo, shirika la maendeleo la nchini Uholanzi SNV linatekeleza mradi wa fursa za ajira kwa vijana OYE ili kuwawezesha kuanzisha biashara katika sekta ya kilimo, biashara na nishati jadidifu.
Mradi unatekelezwa katika nchi ya Rwanda na vile vile unatekelezwa katika nchi ya Msumbiji, na kwa ujumla tunaangalia kufikia vijana takriban 20,500 ndani ya miaka 5, lakini Tanzania tumebahatika kupata kuwa na vijana 11,500, zaidi ya nusu ya lengo zima la mradi.
Kampuni ya Guava inayozalisha mbolea kwa kutumia takataka na kushiriki katika mradi huo inawataka vijana kutumia matatizo kama fursa.
Jamii ina matatizo na jamii inahitaji sisi vijana wasomi, sio wasomi, creative sio creative, kwamba tufikie siku kwamba unaona tatizo unaligeuza upande wa pili ni opportunity, hiyo ni biashara tayari.
Hatuamini tu katika nadharia mbalimbali zinazoendelea katika nchi yetu na dunia kwamba vijana wanaweza kujiajiri, labda ujasiriamali ndio suluhisho la ajira. Sisi tumeamua kuwa mstari wa mbele na kuchukua fursa na kufanya, na tunaona matokeo.
Nao vijana ambao wamewezeshwa shilingi milioni 1 kila mmoja wamebainisha namna mradi huo utakavyotoa fursa kuboresha biashara zao.
Baada ya kuwa mshindi na kupata hela milioni 1, sisi kama kikundi, mtazamo wetu kununua vifaa vya majiko vya kutengezea vigae na vya kutengezea fremu ili kuzalisha majiko kwa.